Baharini.
Na nani?
Baba.
Ulikuwa mnachukuliwa wewe na nani?
Tulikuwa naja kuchukuliwa, alafu huko kwingine ndo naenda kupatana na wenzangu huko baharini.
Wapi huko? Mlikuwa wangapi huko baharini?
Tulikuwa 10, ilikuwa natoka sehemu za kwa baba, lakini hao wengine
Hujui. Alafu mkifika baharini,
ilikuwa twala nyama za watu.
hao watu walikuwa wanatolewa wapi?
Kama mtu yashikwa na ugonjwa kidogo tayari, alafu twamtoa yafa,
Anashikwa na ugonjwa kidogo, alafu nyinyi
ndo twampata nyama twala.
akishikwa na ugonjwa kidogo nyinyi mnapata nyama. Nyama mnapataje? Anakufa ama mnamuua?
Twaweza kumpelekea na kama ugonjwa wa kichwa, kisunzi, hiyo tayari yaweza kumwanza saa hiyo hiyo. Ikifika itaanza, yaweza kuanza kama mchana, ikifika usiku sisi tutaenda kumchukua tayari twamuua.
Okay. Mlikuwa mnavizia wale ambao wameshikwa na kwa ugonjwa kadogo tu. Wale ambao ni wazima hamtafuti.
Tukimwona kama yatufaa twamchukua.
Kama anawafaa, yule ambaye alikuwa anawafaa anakaaje?
Kama hajashika, kama hajakuwa mtu wa Mungu vizuri, hajamshika Mungu vizuri.
Muulize mwenzako, wewe umeshika Mungu vizuri ama utachukuliwa na mtoto? Piga Yesu makofi. Mtu akiwa hajashikilia Mungu vizuri, mnamchukua. Uliwahi kwenda msikitini? Ulikuwa unashiriki Uislamu? Huko wale ambao wako msikitini mnaweza kuwachukua?
Hao pia
Wao wanachukuliwa. Wao kuna yule ambaye ako na nguvu hamwezi chukua.
mwanzo hao ndo rahisi.
Wao ni rahisi kivipi?
Kama yule mwenye ambaye huwa yuko na majini yaweza kuanguka tu ghafla po, ustadhi akianza kumsomea sisi tukakaa kando, lakini ilikuwa ni sisi.
Anaanguka na majini, anaangushwa na majini, alafu anapelekwa kwa ustadhi, anamsomea. Sasa ile anasomea, nyinyi mnakaa wapi?
Tukakaa kando.
Hapo hapo msikitini. Hakuna moto kwa hiyo msikiti. Mnamwacha anasoma. Akimaliza kumsomea
Yaondoka, alafu yule mtu hivyo hivyo atakuwa, lakini atakuwa ameamka, lakini kule kumtoa kabisa kule kwa majini hawezi.
hawezi kumtoa kwa majini. Kwa nini?
Kwa sababu yule nguvu zake, kama atachukua ile masafu atasoma pale pale mpaka akimaliza, ishatoka tayari hiyo
Atasoma nini?
mashafu.
Hiyo ni Mwalimu Jo. Tuko hapa sote. Mimi sasa ndio mwanafunzi hapa. Simama pale. Kusoma nini?
Quran.
Ndio unaita masafu.
Masaf.
Sasa hebu mpe microphone. Unasema akisoma?
Masafu atasomewa, ataamka.
Alafu
Alafu akiamka ndo basi hivyo mpaka jioni.
tena.
Ikifika time zao, kama time zao zinkuja za kufika, mwaenda huko baharini, moja mwachukuliwa mwaenda.
Kwa hivyo mtu akipelekwa huko asomewe hiyo masafu haitoi majini.
Itamsaidia hapo hapo wakati ameanguka ile amke.
Wewe unasemaje? Unafanya?
Okay, iko hivi, ile Quran ukisoma pale pale wapata nguvu wainuka. Lakini ukishaondoka kama huna ile huja cram, hujasoma ile masaf kuingia kwa kichwa, hakuna venye utasurvive juu mpaka upelekwe tena kwa ustadhi. Sasa ukishaondolewa pale yale majina na kuvamia still.
Kwa hivyo haina msaada.
Ina msaada pale ukiwa wasomewa, ukishaondoka ndio imetoka, wanakurudia tu. Kiufupi, yule ustadhi akikusomea kuna vitu viwili. Kama ile nguvu zake za spirit ni nyingi kukuliko, Weza kukusaidia. Lakini kama wewe ambaye sasa umesomewa, ile ustadhi ile imani yake ni ndogo kukuliko yako, hawezi kusaidia.
Hawezi kusaidia. Okay. Sasa wewe ulikuwa unasema ni rahisi kuwachukua. Mkitaka kuwachukua mnachukua. Mnapeleka mtu mkimuua leo, anakufa leo.
Ita depend.
Ina depend na nini? Unajua huyu mtoto ako na ufahamu, utaalamu. Lakini tumshukuru Mungu alifunguliwa ni mzima. Pigia Yesu makofi mazuri. Ina depend na nini?
Kama yule mwenye pale ametoka kusomewa, mimi nitakuwa simwezi, lakini kama kuna yule mwenzangu mwenye ambaye sasa ndo ni malikia mkubwa, yaweza kumchukua.
Anaweza kumchukua. Sasa mtu mkimchukua leo, anakufa leo ama anakufa siku gani?
Akichukuliwa hapo tayari ndio yenda kuliwa.
Yeye anakufa hapo hapo.
Kama hivi si atakuwa amekufa, kama amepelekwa hospitali, ile akienda akizikwa watu wanaenda wanatoa.
Oh, nyinyi mnatoa yule ambaye amezikwa. Hata waweke simiti.
Hata kama ameweka.
Mnatoa, mnaenda mnakula nyama za watu. Mlikuwa mnakula na nini?
Ha?
Mnakula na nini peke yake? Mnakula na chapati, mnakula na sima
Alikuwa chala tayari mtu na damu peke yake.
na damu. Mkishakula hivyo ilikuwa inawapa nini?
Ha? Hiyo huwa yatupatia nguvu.
Nguvu, damu za watu. Na mliua kama watu wangapi?
Mimi nilikuwa namjaribu sistangu hapa, lakini sistangu, lakini nikashindwa.
Ulikuwa unakuja?
Wenzangu ndo akau.
Ulikuwa umekuja kuchukua sister yako. Alafu
Nikashindwa.
haukumpata. Na huko uliona watu wakiliwa, mlikula watu huko? Walikuwa wanatolewa wapi?
Hao wenzangu ndo analeta. Manake mimi nilikuwa ndo nimeshindwa kutoa.
Sasa ukishindwa unaambiwa nini? Unaadhibiwa?
Wewe walinda.
Ha?
Walinda wenzako uletewe. Walinda hao wenye ambao watakaoleta, alafu wewe waletewe ule.
Unawalinda. Uletewe ukule ndio upate nguvu, sababu bado hauna nguvu. Sasa mtu mnampika ama analiwa hivyo?
Hapikwi.
Analiwa hivyo. Haozi ama huko hakuna kuoza huko? Kuna kazi nyingine mlikuwa mnafanya?
Ilikuwa ni kutoa watu na kula peke yake.
Mnatoa, mnakula, mlikuwa mnashiba?
Utashiba.
Mtu mmoja mnaweza kula kama wangapi?
Ha?
Mtu mmoja inaweza liwa na watu wangapi?
Mtu mmoja. Si mweza kula nyote.
Kwa usiku moja mlikuwa mnakula kama watu wangapi?
Tuweza kula kama watu watatu.
Watu watatu. Walikuwa wanatolewa kwenye makaburi ya wapi huko?
Ha?
Makaburi ya wapi mlikuwa mnawatoa?
Baba ndo alikuwa akienda akitoa.
Oh, baba anatoa, nani anabeba?
Yeye si yenda na wenzake.
Akina nani hao?
Wenzake wa huko wanaenda wote, alafu kama amemuua wanambeba sasa wanamleta. Hawambebi hivi, wanambeba venye ambavyo wanaenda kusimama hapo afu na wanapotea naye hapo kwa kaburi.
Hawambebi hivi. Wanambebaje?
Wanaenda kusimama hapo kwa kaburi, akitoka wanasimama hapo afu wanatoka naye.
Wanatoka naye. Na mkisha kula hiyo usiku mnakula mchana tena?
Mimi nilikuwa nikila hivyo, naweza kupa chakula nikasema na mwana kichwa, sababu naweza kula kama matonge matatu, sababu nasikia tumbo bado imejaa.
Yule babu yake ako wapi? Nenda ukaite. Babu, umekuja na babu leo?
Babu yangu hajakuja, lakini sistangu yule pale
Sister? Ah, babu njoo. Uliishi na babu ama sister?
na huyo, alafu na yule pale sistangu.
Pia ulikuwa unaishi naye? Sister ako wapi? Njoo sister. Baba, haya mambo unayasikia? Ha?
Nasikia.
Hebu simama. Mlikuwa mkimpa chakula saa zingine hali?
Alikuwa tukimpa chakula kinamshinda kwa sababu wakati mwingine tumbo huwa inafura.
Nyinyi mlikuwa mnajua nini imefurisha tumbo?
Tulikuwa hatujui. Hiyo ndio kitu ilikuwa inatushinda.
Sister. Asifiwe Yesu. Tumbo likifura, mlikuwa mnaweza kumpa chakula na hali?
Tulikuwa tukimpa chakula waweza kukataa ama akasema mimi nimeshiba.
Na hiyo tumbo ilikuwa imefura kweli?
Tumbo ilikuwa imefura, hata wengine akilala waweza kusikia nichukueni mimi, usichukue mwingine, nichukueni mimi. Sasa
Umelala naye hapa anasema nichukueni mimi.
sichukue mimi, hata alikuwa tuamuogopa.
Saa hizo nani alikuwa amekuja kuchukua wakati nasema uchukuliwe wewe sio?
Babangu
Sasa ulikuwa uchukuliwe waenda liwa ama waenda kazi, waenda kukula?
alikuwa watu wanachaguliwa.
Watu wanachaguliwa wa kufanya nini?
Kwa kuwa watakaa pale walinde na wenye wataenda
Oh, kuna wakulinda na kuna wakwenda. Kwenda kufanya nini?
kwenda kuchukua watu.
Watoto, watu wazima, nyanya, hata mtu ambaye amezeeka. Hamkuwa na appetite nao watu.
Hawa ilikuwa tukiwajaribu watu hawezi.
Kuna
Ilikuwa tukiwajaribu watu hawezi.
mkija kuwachukua mwawezi.
Ugonjwa hawashika kweli, lakini kule kuwaua ndo hatuwezi.
Ha?
Ugonjwa hawashika kweli, lakini kule kuwaua ndo ilikuwa
Ugonjwa mnawatupia ugonjwa unawashika, lakini kuwaua
hatuwezi.
Si umpigie Yesu makofi mazuri. Na kuna yule ambaye mungeweza kumrushia ugonjwa na haimshiki.
Ilikuwa wanashikwa.
Mtu anashikwa na ugonjwa lakini kufa.
Hatuwezi.
Sasa inabidi muache.
Tuachana nao, lakini ule ugonjwa hatuwatolei mpaka kama hivi ile sistangu alikuja hapa akaja akaombewa ndo akapona.
We, umesikia hiyo statement? Ulikuwa una ugonjwa fulani?
Nilikuja hapa nikakwambia mimi naumwa na kifua, nasikia hizi joint za uma, lakini nikipelekwa hospitali naambiwa sina ugonjwa wowote.
Nani ashawahi kupitia mambo hayo? Sasa ukaletwa hapa ukaombewa.
Nililetwa siku hiyo na jaketi mbili, hata ukaja niombea ukaniuliza nikakwambia imetoka Mshomoroni. Ndio ukaja niombea kutoka hapa, hata hizo jacket nilienda sufuria pale nje, nilikuwa nimekuja na bodaboda, nasikia joto, alafu nasikia joint zangu zote ziko sawa. Siku hiyo nikaenda nikapiga simu nikasema kesho naregea kazi. Nikamwambia siku uje, akasema naja hivyo hivyo kwa sababu nishapona.
Siku hiyo uliombewa ukapona na ukaregea kazi. Huyu siku hizi analala vizuri.
Yualala vizuri, hata hafanyi kitu chochote. Na hata ikifika Jumamosi halala, anasema mimi nataka niende kanisani kwa sababu tutapanda kwenye madhabahu.
Anasema ane
Nataka turauke twende kanisani. Sasa hivi yeye si ndo tutapanda kwa madhabahu, ikifika saa 11 yeye yuko macho.
saa 11 Sunday asubuhi yeye ndiye anawaamsha.
Anasema yuko macho tayari, hata kama fare mpate na Jumamosi. Anasema sitaki kukosa.
Pige Yesu makofi mazuri. Sasa leo hii hauendi na baba huko.
Wao yanifuata shule, nyanyangu ndo yanifuata shule, yasema babangu yanitaka, manake huko alikuwa yateseka, yalia, yasema namtaka mtoto wangu.
Baba anakutaka. Pige Yesu makofi mazuri. Sasa nipe ile memory verse yako. Hebu irudie.
You want to triumph over weakness and sin. You need to renew your relationship with God.
If you want to triumph over weakness and you want?
You want to triumph over weakness and sin. You need to renew your relationship with God.
Okay, wachia hapo. You want to triumph over weaknesses and sin. You need to renew your relationship with who? God. Endelea pastor.
Whatever you are sin, is it has hurt him?
Whatever you are,
Sin, is it has hurt him?
It is what? Unajua nyinyi mmefundishwa na Matiang'i. Is it what?
Is it has hurt him?
Nyinyi mmeelewa hiyo? Nini?
Is it has hurt him?
Huh?
It has hurt him.
Is it
Has hurt him.
hard?
Has hurt
Has oh. Oh, kama imemuumiza. Oh, endelea.
Psalms chapter 51 verse 3 up to 4 is say, For I know my transgression and my sin is always before me. Against you only have I sinned and done what is evil in your sight.
Amen. Hata kama hujaelewa kizungu kama mimi, mpigie Yesu makofi mazuri. Umesikia huo ushuhuda, lakini mpe Yesu makofi mazuri kwa ajili ya kumfungua huyo mtoto. Ninakupenda Bwana, ninakupenda, ninakupenda. Wewe wajua Bwana, wewe wajua, wewe wajua maisha yangu Bwana, maisha yangu, maisha yangu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mnyeshe Yesu mvua ya makofi kwake. Natamani nihubiri kuhusu kile ambacho ninaita laana, curses. Jinsi ulivyo sivyo vile Mungu alivyopanga. Kitabu cha Ruthu iko mbele ya Judges, iko nyuma ya First Samuel. Ruthu ama Ruth. Chapter number 1 from verse 1 kuendelea. Hapo zamani wakati waamuzi walipokuwa wanatawala Israeli, palitokea njaa nchini. Mtu mmoja kutoka Benjamini katika Yuda pamoja na mkewe na watoto wao wa kiume wawili walikwenda kuishi kwa muda nchini Moabu ili kuishi kama wageni. Mtu huyo aliitwa Elimeleki na mkewe aliitwa Naomi. Watoto wao wawili wa kiume, mmoja aliitwa Mahloni na mwingine aliitwa Kilioni. Mtu huyo na jamaa yake walikuwa Waefrathi wa huko Bethlehemu katika Yuda. Walikwenda nchini Moabu wakakaa huko, lakini Elimeleki mumewe Naomi alifariki, na Naomi akaachwa na wanawe wawili. Vijana hao walioa wasichana wa Kimoabu, Orpa na Ruthu. Baada ya miaka 10 hivi, Mahloni na Kilioni nao pia walifariki. Generational curses, curses in the family, curses that hinders your workforce. Laana ambazo hata hujui zimetoka wapi, zinaamuka. Zikiamuka, hata kama ni mrembo kiwango gani, hauoleki. Sura tele, figa 8, ndoa 0. Kifua mraba 4, ama kifua kinakuwa mraba mingapi? Wewe ni mwanaume hata kumliko Pastor Ezekiel, lakini ndoa haupati because of a certain curse, laana fulani. Jinsi tulivyo wengi wetu sivyo vile Mungu alivyopanga.
In life you have to fight and you have to be strong, because once you are born again, the devil will always come after you. Even if you are not born again, shetani huwa hana huruma. Ukisema pastor, mimi hata nisipookoka mimi sina shida, ni kitoweo. Chakula ikiwa haijaliwa, usifikirie watu hawana appetite, wanasubiri masaa. Yeyote ambaye hajaokoka, hata kama hajauawa na shetani, asifikirie ameshinda. Shetani anasubiri masaa. Unasikia mtu anakuambia tunaamushwa, wanaamushwa. Mtu ameokoka lakini wanamrushia magonjwa, lakini kwa sababu ya uokovu wake magonjwa hayawezi kumuua. Ninaomba leo hii Baba aweke nguzo ndani yako, aweke moto ndani yako. Chochote kilichozuiliwa katika maisha yako kianze kazi na ianze kazi na ufanikiwe. Unaitwa nani mami?
Eunice,
Tatizo nini?
tatizo ni ndoa, yani nikiwa kwa ndoa sikai, yani baba alikuwa tena kufa, ananiambia kwamba mwanangu nakufa, lakini
Niambie tu. Anakufa lakini
nataka uishi hapa nyumbani, tukiwa kwa ndoa hutakaa ule huu mwenzako tuliwachwa na mama.
na kufungua uolewe. Maneno ya kusababisha mtu asiolewe, kila laana ivunjike leo katika ibada hii. Laana za wazazi iliyofunga mtu asiolewe, hizo laana zivunjike katika jina la Yesu Kristo. Hiyo laana nimeing'oa, pokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jamila Yusuf na nimeokoka juzi, na kupitia uokovu wangu na nashukuru sana. Nilikuwa nasumbuliwa sana na natafutwa na wanasema watanichukua wakati wowote ama wachukue dadangu, na pia nilikuwa naota ndoto mbaya za wafu, na kuanzia nije hapa niombewe. Nashukuru sana, ndoto hizo haziko tena.
Haziko tena.
Haziko.
Zile za accident haziko, zile za wafu haziko.
Haziko. Haziko.
Kwa ufupi, uliingizwa kwa chama gani?
Illuminati.
Aliingizwa na boyfriend. Boyfriend ni mtu anayejulikana, kwa hivyo hatutamtaja. Amen. Akatoka huko sehemu za Nairobi akaja na akapata mwenzake akamwonyesha barabara. Hata kutaja jina la huyo boyfriend ilikuwa ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia nenda kwa hiyo nyumba, kabla hawaja kufikia itanibidi wanifikie. Na hawajamfikia, Yesu Kristo anamlinda.
Amen.
Unalala vizuri.
Nalala vizuri. Na nilipokuwa kabla sijakuja huku, nilitoka Nairobi hata bila kujielewa na kujua naenda wapi. Na kila usiku nilikuwa silali. Nilikuwa naamsha dadangu mdogo, tunazunguka tukitafuta. Wananiambia lazima utafute mtu leo udunge kisu.
Sasa mnatembea mkitafuta mtu wa kudunga kisu.
Hatutafuti, tunaogopa kulala, hatuwezi lala.
Sasa mnatembea.
Sasa tunatembea usiku hatulali. Lakini kuanzia nije hapa niombewe, sisi watu tunalala.
Sasa huyu mtu wa kudunga kisu ndio ilikuwa uingie. Uliniambia ulikuwa upewe nini ukidunga mtu kisu?
1,000,000.
Sasa wanasema usilale, amuka, dunga mtu kisu.
Amka ukatafute mtu wa kudunga kisu ama tutachukua dadako.
Ambao ni huyu.
Ambao ni huyu ambaye tuko naye hapa.
Ako wapi? Hayuko leo.
Yuko.
Oh, God bless you my daughter. Wakasema watamchukua. Sasa unamwamsha. Ulikuwa unamwamsha.
Nilikuwa naogopa hata akienda mbali na mimi ama akienda na marafiki, maana naona akienda mbali labda watamchukua huko, wanaweza kumfikia.
Wanaweza kumfikia. Sasa wakati wanakulazimisha udunge mtu uwe, unafanyaje?
Wakati huo nilikuwa sijajua kuomba wala sijaokoka. Mimi nilikuwa Muislamu na nilikuwa sifuatilii.
Hivi umeokoka juzi?
Nimeokoka juzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hauitishwi sadaka sahi.
Saa hii siitishwi sadaka, lakini Nikikaa karibu na mtu ambaye ako hivi hivi, yani nasikia wananishtua mguu, ananiambia chukua huyo, chukua huyo, nasikia mguu unatingishwa tu.
Mtu ako hivi hivi ni mtu ambaye hana ama
Hana mtu ambaye hayuko saved, hana imani.
kwa hivyo kuna mtu anaweza kuwa kanisani lakini hana nguvu za Mungu.
Sasa wanataka watu ambao ni hypocrite ama watu ambao hawafuati neno la Mungu to the end.
Hey. Tuchukulie injili hii na hapo. Wale wa kujifanya ameokoka leo, kesho hajaokoka. Wale ambao hawajasimama vizuri ndio wanatakikana.
Kuna watu bado wana ni kama bado wana mambo mengine ya huko nje ya uganga na wameokoka. Sasa nikikaa karibu nao hata hapa kanisani wananiambia chukua huyo, dunga huyo kisu.
Wanakwambia huyo amejichanganya, dunga huyo kisu. Muulize mwenzako, umeokoka kweli? Muulize tu, muangalie tu, muulize umeokoka ama umekuja ibada. Mwambie unachukuliwa leo usipookoka. Nani anaona sasa umuhimu wa uokovu? Mwambie mwenzako uokovu ni tamu, ni dawa, ni kinga. Sasa leo tena nakuombea, hakuna mtu unachukua leo, unachukuliwa na Yesu Kristo, unakuwa mtumishi wake.
Amen, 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 amen.
God bless you.
Thank you so much.
Huenda ushamsikia.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia kanisa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Niliingia hii kanisa kwa sababu ya hali yangu iliyonipata na hali sikuzaliwa nayo. Nashukuru kanisa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru hii hali yangu kulingana na ile hali iliyonipata na sikuzaliwa nayo, ilinipata katikati ya shamba hii hali. Na sikuzaliwa nayo, hali ilikuwa kama yani ni kama kisunzi yani ilivyonipata sasa, ikawa usiku, ikifika usiku hali yaja sasa, naambiwa naongea peke yangu katika usingizi.
Ilianza usiku, ikifika ni kama unaongea peke yako.
Na ikifika mchana kama mwezi vile umeandamwa, haya shida yaja sasa na kukutika yani kama kifafa.
Usiku unaongea peke yako, lakini mwezi ukiandama unaanguka kama kifafa.
Ndio. Sasa hapo ilivyonipata hiyo hali, hata shule kwenyewe ilinishinda kwenda.
Ukaacha.
Nikaacha shule kwa sababu ilikuwa shule ni mbali na huko nyumbani.
Sasa unaweza anguka barabarani na hakuna mtu akusaidia.
Na hakuna mtu akusaidia, na barabara hiyo nyumba ziko mbali mbali. Nashukuru hiyo hali mpaka sasa nilivyokuja pata maombi hapa, nashukuru hali haijaniangusha.
Ulikuwa unaanguka mara ngapi?
Kwa siku ikiwa vile mwezi umeandamwa yaja,
Kama vile wakati huu.
mwezi ukiandamwa yaja, alafu mwezi ukifika katikati ukiwa uko nusu yaniangusha. Ama ukikosa hapo ije mwezi umeenda umekuwa ule wa raundi. Sasa hapo ilikuwa yaja hapo, sasa yaja ile kali yenyewe.
Okay. Haujaanguka tangia uombewe. Tangia nikuombee haijakuangusha.
Ndio.
Na usiku ulikuwa ukilala unaona unaletewa uteo.
Sijaota zile ndoto mbaya bado.
No, kabla maombi
Kabla maombi ilikuwa naota huko hizo ndoto.
unaletewa uteo, wanakuambia wewe ndio unajua hii kazi.
Huku kote wasema hakuna mtu anayejua hii kazi, fanya hii kazi nifanyie. Kumbe
Tangia maombi ya Jumapili hawajakuletea uteo tena.
bado sijaota ndoto mbaya.
God bless you. Unaishi wapi?
Ndio.
Unaishi wapi?
Mimi naishi Bombo.
Na shule ulikuwa unasomea huko Bombo?
Ilikuwa nasomea Kaloleni, ilikuwa nasomea shule inaitwa Mikiriani.
Leo Kristo anakufungua zaidi. Pigie Yesu makofi mazuri. God bless you.
Yesu ni wa ajabu, Bwana ni wa milele. Yesu ni wa ajabu, Baba ni wa milele.